Bro. Ah, nakuona umepotea sana. Kuna kitu nataka tuongee, njoo basi hapa kwangu. Eh, fanya haraka basi, kuna kitu nataka tuongee kiasi. Aya, sawa, niko hapa mimi. Aya, sawa sawa sawa.
Oya, habari wewe?
Poa poa poa.
Salama salama.
Vipi habari za kule?
Eh, niko salama.
Eh, mimi niko kwema hapa kwangu.
Vipi wewe?
Mm. Ah, poteana.
Potea. Eh,
Matatizo ndio mengi.
lakini wewe ndio umepotea sana wewe.
Nakwambia manze, niko na kazi kubwa kweli hapa. Lakini acha nikupatie kamnyesho kiasi.
Mm. Mm.
Tuendelee na tuna gusagusa hivi. Karibu karibu karibu.
Asante asante. Asante.
Nimesema wala acha leo nimpige huyo jamaa bro wangu.
Mm.
Nimpeza kitambo, alafu mimi mwenyewe pia niko na kazi nyingi kweli.
Mm.
Karibu bro.
Asante.
Mm.
Asante sana. Yeah.
Mm. Poteana. Niko na kazi nyingi.
Unajua hata hiyo simu yako imenishtua sana,
Mm. Mm.
kwa sababu tangu hiyo siku haujarudi tena ofisini.
Wa?
Kulikoni?
Ni kweli sijarudi ofisini.
Mm.
Baada ya kutoka kule
Mm.
nikakuja hapa nyumbani. Nafika kule kwenye ofisi yangu
Mm.
kumevunjwa.
What? Ni wakina nani?
Sijawaelewa kama ni wakina nani.
Na walikuibia kitu gani pengine, ama hawakufanya maharibifu sana?
Wameiba simiti,
Mm.
wakaiba mabati. Sasa unajua kijana wangu ambaye anafanya kazi ni mmoja, sijapata wa askari
Mm. Mm.
wa shambani. Sasa ndio maana yake nalala na mchana,
Mm.
jioni kule nikimaliza naenda kule.
Unajua tatizo lako
Mm.
huwa unanitatiza kwa sababu sasa hii pesa uko nayo
Mm.
na uligharamika sana kutafuta pesa, hata sasa hii pesa uko nayo.
Mm.
Sasa kwa nini usitafute mlinzi ukamweka pale tu akawa anakusimamia mambo ya usiku? Sasa wewe utatafutaje pesa kama huku unatakikana jioni ukeshe kulinda? Si unaona hapo ni kama unajaribia muda tu na pesa uko nayo. Unajua, sikiza nikwambie, sisi ni watu wa peponi bro.
Kweli.
Sisi hatutaenda kwa Mungu Baba kwa sababu ya hizi kazi zetu. Wewe ulisikia wapi Illuminati washaenda kwa Mungu eh?
Mm.
Sasa natakikana tu ponde mali kufa.
Kweli.
Eh, sasa cha kufanya mi naweza kushauri tu kitu kimoja.
Mm.
Unaonaje ukitafuta mtu akulindie hiyo geti?
Wazo zuri.
Mm.
Mm.
Kwa sababu ukishampata yule mtu, wewe uliniambia kwamba hauna bibi wala hauna mtoto.
Kweli.
Na kitu kingine, nilipokuwa natoka Wewe si umenipigia mara kwanza ukapata niko busy?
Mm.
Nilikuwa naongea na mkuu. Sasa yule mkuu ameniambia hivi, yule mtu wako ambao umemleta hajarudi tena, na unatakikana sasa hivi, huo muda umeenda, watakikana utoe kafara.
Mhm. Mm.
Unategemea ile kafara utaitoa wapi? Charles,
Mm.
yaani pesa unatumia,
Mhm.
alafu mambo ya kafara yanakuacha unafikiria. Sisi wenzako tuliingia kitambo sana kwenye chama, na hata saa hii si kuna yule meneja wangu pale,
Mhm.
si ulisikia juzi alizikwa?
Nasikia.
Tatizo ni nini? Yule mtu nilimtegeshea tu ajali tu ndogo ndogo tu ya gari, nilikuwa nimemtuma aende kule kwenye biashara yangu nyingine kule town. Sasa mimi nikamtegeshea tu pale Likoni pale, akaingia nayo kwa maji.
Ah.
Naona watu walilia wakalia wakalia, lakini mimi nimetulia kwa sababu mimi najua hata nisipotoa kafara kufa mimi nitakufa tu.
Asa kweli.
Sasa wewe ni kitu gani kinakuacha unashindwaje kupata mtu kwa kumtoa kafara? Kwanza hiyo ni step 1. Step 2, unaibiwa vipi vyombo vyako na watu ni wengi, pesa uko nayo?
Mfanyaji kazi wa geti nitampata kama lini? Maana huyo kwanza ndio wa kwamba anaweza kaingiliana pale sasa. Mimi sina mtoto, sina bibi. Sasa yule ambaye amekuja kulinda geti hapo, na mimi pia nitakufuata fuata hapo hapo, maana wa shambani huyu.
Sasa hapo ndo umeongea kitu cha maana, umeongea kitu cha maana sana.
Eh.
Yaani katika vitu vyote vyenye unaongea hicho ni kitu cha maana, kwa sababu sasa hii tukisema wewe tukutoe, maana mkuu amesisitizia akasema usipotoa mtu utatolewa wewe.
Mm. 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 Sasa
Mi siko tayari nikupoteze rafiki yangu, wewe ni ndugu yangu sasa.
mimi napenda ufanye kazi.
Ah,
Mm.
sawa, wacha siku hizi mbili tatu nitakutafutia kule kijijini, maana kuna shangazi yangu
Mhm.
nitaongea naye kwa simu, alafu nitakurejeshea majibu.
Utakuwa umefanya vizuri.
Alafu nimeona mawe pale.
Ah, mawe yako pale, nataka nijenge nyumba ingine pale. Maache na hii, yeye kwanza itakuwa ni wafanyaji kazi yangu. Mimi nataka nianze mjengo mwingine pale.
Wanangu, nataka hiyo kazi iendelee, nataka kazi iendelee.
Twende ukakuonyeshe.
Ah, fresh fresh fresh.
Eh. Mm. Mazee, Mungu ni mkubwa.
Mungu ni mkubwa, lakini tusimsifu sana Mungu.
Ah, ni ambayo sina mfanyikazi mwingine wa geti. Ndio sasa hapo ndio shida hiyo. Mm.
Naona mwaka
Mm.
mmoja ni mwingi sana.
Mwaka mmoja ni mwingi. Mm. Nimeamua niweke mawe, niweke mchanga. Unajua mafundi wakifika pale, nataka ijengwe kama wiki moja tu. Mm. Wiki moja tu itakuwa, hata kama mawe hajatosha, lakini ile kazi kulifanyika. Maana sasa naumia, angalia juzi nimeibiwa kama karibu simiti 20 na kitu.
Lakini mi nakupa moyo kwa sababu huyo mwizi mwenye aliiba,
Mm. Mm.
tutampata tu, tutampata, hata usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo we ng'ang'ana, na mimi wacha nifanye fanye mambo yangu, alafu tutaangalia venye tutasaidiana, maana we ni rafiki yangu na ni zaidi ya ndugu sasa.
Mfanye mpango. Mm. Mm.
So nitaangalia venye
Nitashukuru, lakini huyo kijana kazi huyo ndio namtaka zaidi. Leo afadhali mmoja akikaa shambani, mmoja anakaa hapo geti hapo.
Basi subiri kidogo.
Meneja mpya. Nilimleta juzi hapo sasa.
Akupigia simu.
Yes. Ah, niambie. What? Alafu hebu nielezee vizuri. Sasa uko wapi? Okay, sawa sawa, nakuja sasa hivi. Sawa sawa. Okay. Ah, asante kwa taarifa. Ah, mister, kuna dharura.
Yaani
Yule meneja wangu amechelewa na mtoto wake. Sasa yuko moja. Kwa hiyo tutakutana siku nyingine, lakini mambo yako nitaendelea kuyafuatilia.
Sawa, ukiyafuatilia itakuwa sawa.
Sawa sawa. Okay, sawa, wacha nimfuatilie huyo jamaa. Unajua nilimuingiza tu juzi pale. Wacha nimfuatilie. Mambo yatakuwa sawa bro.
Ni sawa sawa. Sawa.
Sawa, tuko pamoja. Haya.
Pigia simu jamaa mzee wangu. Hello. Hebu njoo haraka. Ah, sawa sawa, pasika. Nakuhitaji hapa nyumbani. Ah, ni sawa sawa sawa.
Combination Sounds.
Ni vile adui ajui unavyosaidiwa na Mungu. Laiti angejua hakika asingekuwazia mabaya.
Amepoteza kazi yani. Yanifanya pale kijijini siendi tena. Nishafika.
Shikamoo boss. Marhaba.
Ah, nimesikia simu yako ghafla, bosi. Sijui ulikuwa semaje.
Akaa hapa. Unajua ile kazi ambayo imefanyika pale juzi pale ofisini kwangu, ile sikuipenda kabisa. Na bro hapa amekuja kanipa kama akili fulani hivi kwamba nataka nipate kijana mwingine wa kazi.
Oh. Ana brother yangu yuko.
Huko.
Yaani beste beste. Jamaa anajiamini sana, alisoma soma, anajua mambo ya kulinda mageti. Nayafahamu sana kijana.
Sasa kwa bado tunaongea, lakini amepata msiba
Oh, yule jamaa.
na huyo bro wangu.
Sawa.
Kwa hivyo unaweza mpata huyo best wako.
Yule kijana. Naweza kumpigia simu tu hapo. Ah, hello best. Ah, unajua nini best? Kama wale wako nafanya kazi. Mimi kazi yangu ya shambani, lakini ilikuwa hata kana wafanyakazi mwingine wa kulinda geti. Kwa hivyo wewe kama uko tayari naongea na boss akutumia nauli uje. Ah, sawa.
Kwa sawa? Nilikuwa nimuulize kama ni pesa ngapi unaweza tuma, kama 2000, kama mahali kwa 1000.
Ah, sawa.
Ili tusipoteze mambo mengi.
Ah, hello. Kuna kitu nimesahau. Nilikuwa nasema pesa ngapi mpaka ufike kama nafanya kazi? Ah, ni 1000.
Walinde barafu bwana.
Mlete niongee. Hello kijana. Habari ya wewe? Unaongea na Boss Charles. Uko umesoma soma hivi nafanya najua kazi ya kulinda geti. Majuzi nimefanywa mambo makubwa sana. Mambo ya mshahara tutaelewana huku, sitakuangusha. Ulikuwa unataka pesa ngapi? 5,000. Tutaanza na 4,500. Sawa, sijali. Tutakuwekea hizo 5,000, lakini unajua utakuwa unakula hapa, lakini haina shida. Bora tu kuwe kijana mzuri. Namba yako ni hiyo. Ni sawa sawa sawa. Ni best yako huyu. Ni sawa. Kesho utafika. Ni sawa sawa. Utajiona.
Sawa. 07 20 42 82 51 mwisho.
Sawa. Acha ni save kwanza ndo baadaye sawa sawa sawa.
Sawa. Sasa hivi tukaingia ndani tukaangalia chakula bosi.
Unaweza ingia. Angalia hapo kwa kabati hapo.
Mwana we. Kiuno baba chauma.
Na ingia ni hivi vikombe basi. Tuingie hapo hapo.
Itabidi bosi. Mwezi ukiisha, niongeze mshahara. Kazi ngumu bosi. Pitia changamoto kuhusu ile kazi bosi.
Asante. Na kuna mahindi pia hapo wajulie hapo.
Sawa bosi.
Mshahara usijali.
Sawa.
Sawa sawa.
Usiku umetanda juu ya nchi, giza limefunika mioyo ya watu, lakini juu ya mnara wa milele kuna mlinzi asiyelala. E mlinzi wa usiku wasema nini? Ni mbali kiasi gani alfajiri? Ninapochoka na kufa moyo, sauti yako hunipa tumaini. Wengine wamelala kwa woga, hawaoni tena mwanga ukicha, lakini nikiwa na neno lako nitasikia sauti ya mlinzi wangu.
Hello. Mama, shikamoo. Huku mzima tu. Sasa mama, hapa nyumbani kwangu nimepata dharura ya kazi.
E mlinzi wa usiku wasema nini? Ni mbali kiasi gani alfajiri?
Rafiki yangu amenipigia simu kwamba amepata kibarua huko, kwa hiyo tukacheke mtihani.
Ninapochoka na kufa moyo, sauti yako
Ni ulinzi tu mama. Kwa hiyo wewe utakuja hapa nyumbani kwangu, utaweka vitu vyangu vizuri. Aya sawa. Yes. Nenda kwa baba wa kazi. Nikifikia pale. Hizo ndo kazi za wanaume bwana. Sasa haya mambo ya ukoko haya. Wajana hata kula kwenyewe kunanishinda.
Usiku umetanda juu ya nchi, giza limefunika mioyo ya watu, lakini juu ya mnara wa milele kuna mlinzi asiyelala.
Narudi shambani.
E mlinzi wa usiku wasema nini? Ni mbali kiasi gani alfajiri? Ninapochoka na kufa moyo, sauti yako hunipa tumaini.
Wamelala kwa woga, hawaoni tena mwanga ukicha, lakini nikiwa na neno lako nitasikia sauti ya mlinzi wangu. E mlinzi wa usiku, wasema nini? Ni mbali kiasi gani alfajiri? Ninapochoka na kufa moyo, sauti yako hunipa tumaini.
Hapa nitapata kazi. Maisha haya ya kupanda panda minezi kwa mbali. Kule mjini na ghorofani, maisha mengine yanaendelea huku.
Aliye juu ya mnara wa mbinguni anaona mbali kuliko macho yangu, ataniamsha wakati wa alfajiri na ataniongoza salama nyumbani.
Mshahara wa kwanza na nijenge nyumba mama yangu pale fresh, namletea mwenyewe Majirani wataniona
E mlinzi wa usiku, wasema nini?
kama maisha
Ni mbali kiasi gani alfajiri?
wako wanajua
Ninapochoka na kufa moyo, sauti yako hunipa tumaini.
Safaricom hela nyingi kwa wafanyikazi pale nakutesa kwa mibano mpaka wajue madosi.
Saa za mwisho zimekaribia, lakini mwanga unachomoza. Mlinzi asema alfajiri imekaribia, ukombozi uko karibu sana.
Sasa nitaenda lini? Sema mapema ni message.
E mlinzi wa usiku, wasema nini? Ni mbali kiasi gani alfajiri? Ninapochoka na kufa moyo, sauti
Akina watu wa Safaricom. Yes.
Usiku umetanda juu ya nchi, giza limefunika mioyo ya watu, lakini juu ya mnara wa milele kuna mlinzi asiyelala. E mlinzi wa usiku, wasema nini? Ni mbali kiasi gani alfajiri? Ninapochoka na kufa moyo, sauti yako hunipa tumaini. Wengine wamelala kwa woga, hawaoni tena mwanga ukicha, lakini nikiwa na neno lako nitasikia.
Jua lichomoza asubuhi, nuru yake ni takatifu.
Hapa nikipata kazi nitakuwa sili ukoko tena.
Ona mbali kuliko macho yangu, Ataniamsha wakati wa alfajiri na ataniongoza salama nyumbani. E mlinzi wa usiku, wasema nini? Ni mbali kiasi gani alfajiri? Ninapochoka na kufa moyo, sauti yako hunipa tumaini. Saa za mwisho zimekaribia, lakini mwanga unachomoza. Mlinzi asema alfajiri imekaribia, ukombozi uko karibu sana. E mlinzi wa usiku, wasema nini? Ni mbali kiasi gani alfajiri? Ninapochoka na kufa moyo, sauti yako hunipa tumaini.
Hilo kafara.
E mlinzi wa usiku, wasema nini?
Yangu haitaji tena.
Ni mbali kiasi gani alfajiri? Ninapochoka na kufa moyo, sauti yako hunipa tumaini.
Nakuja kuchafua. Ni safari yangu sasa naenda kuiweka mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba unitawale katika safari hii Baba, ninapokwenda kuianza safari Baba, uwe na maadui zangu kwa nyuma bali mbele, katika jina la Yesu Kristo. Vita za vigezo vyote vikaweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen.
Usiku umetanda juu ya nchi, giza limefunika mioyo ya watu, lakini juu ya mnara wa milele kuna mlinzi asiyelala. E mlinzi wa usiku, wasema nini? Ni mbali kiasi gani alfajiri? Ninapochoka na kufa moyo, sauti yako hunipa tumaini. Wengine wamelala kwa woga, hawaoni tena mwanga ukicha, lakini nikiwa na neno lako nitasikia sauti ya
Hayo maisha sasa tafuta hela.
Ah, fresh. Mimi nimekuja hapa nasikia kazi.
Iko kazi.
Bosi wako nionane naye kwa.
Subiri mako haraka. Nakuletea kitu tukee, tukate kupate kajuisi fresh, enjoy.
Oh. Ah, hapa ni pale pa juice.
Eh.
Ah, nenda tutafikia.
Jojo basi.
Ah.
Leta viwili kaja ukasema "Ah, brother nilikuwa nampenda, nimewekea sumu."
Ah.
Sasa tutumie hii jinsi kutie wako tuongee naye kwenye mahali ambako utafanya kazi vizuri. Pia kingine tutengenezwa rumo wa kulala kama hajatengenezwa, unaweza kulala sote, si mabesti. Hapa hata ni bosi. Bosi amefika yule mtu wako. Sawa. Naye toka Wana changamoto kweli.
Habari yako kijana?
Salama salama.
Ni wewe?
Yaani mimi bosi. Karibu kae.
Ndio uchukulie kitu wewe. Karibu, karibu, karibu.
Asante bosi, nimekaribia.
Funga mlango, funga mlango. Kuna mahindi hapo mezani ya mbuzi. Karibu kijana.
Asante.
Wewe
Yaani mimi bosi.
tayari na kazi?
Niko tayari kabisa. Maana kijijini kule umaskini ndio. Naona nikapigiwa simu hapa na rafiki yangu hapo, kasema bosi wake anahitaji mfanyakazi wa pili. Kaona na ule umaskini bora nije bosi wako.
Na unaitwa nani?
Ah, naitwa Sila.
Sila.
Eh.
Saidi Sila.
Eh.
Ah, sasa. Umesoma?
Eh, nilisoma. Hata niko na cheti.
Nipatie.
Rafiki yangu lete ile begi.
Kuhusu mshahara tuongee.
Ah? Mshahara kwa sawa ule mshahara.
Ah, mwezi wa kwanza huu. Mwezi wa kwanza.
Ndio hiki hapa bosi, cheti. Kwa hiyo rafiki yangu unajua kusoma?
Najua rafiki yangu, si unajua mimi nilisoma mpaka form 4 lakini wachawi kweli.
Sasa hii iweke vizuri.
Eh.
Na kuaminika. Wewe ni mtu wa kazi.
Sawa. Sawa bosi.
Sasa kabidi utatoa ile uniform, magamti, rungu, utaendelea kazi, utaenda kukuonyesha mazingira.
Eh. Eh.
Juzi nimefanywa vitendo vikubwa sana kule.
Eh.
Hata nimewaza tu ungekuwa nimempata hiyo siku na hiyo hiyo.
Eh.
Nenda kumchukulia ile jezi yake mwenzako. Pastika. Nenda nayo bagi. Kijana anaanza kuwa na dharau.
Ah, sijui ikoje hivi. Sijamzoea hivyo. Eh.
Sawa.
Alafu bosi nalindana usiku.
Ah, mchana huwa nalala.
Na hujaniagizia tochi.
Tochi iko hapa.
Ah.
Wade mchukulie tochi mwenzako.
Nimeweka kwa juu hapa ichukue moto tochi.
Kwani simu moto leo hakuna? Ama utaangalia TV?
Angalia TV.
Hai sawa. Mletee tu sasa angalia angalia.
Tochi ndio hiyo. Naona matani wengi kweli. Hapa sasa tafute tochi.
Saidi, nimekuambia ukitoka funga mlango. Na vitu vingi sana hapo ndani.
Nikusahau tu bosi. Mtu anasahau ama sahau.
Sawa sawa sawa. Nimekuelewa. Kama gamu nimenunua sijui size yako. Sijui.
Sijui.
Ah, kama sisi ziweka talia na viatu vyake.
Si ya kwako iko sawa?
Ah, wangu mimi.
Mbona unatembea na viatu hivi?
Sawa. Ah, penda kwangu tu mimi mwenyewe.
Sawa.
Najua hii plastiki haikatiki ta milele.
Mtu akimaliza magamu sasa niambie.
Haikatiki ta milele.
Sawa bosi.
Fanya haraka basi ndugu yangu, na kuna kima kula tena bibi ya mahindi yangu brother.
Ah, usijali, ungeenda tu maana mimi niko na bosi hapa.
Ah, sawa.
Wewe unaweza enda.
Sijui ameweka fresh kabati hapo ndani, ma kuna wanyama wanakula vitu alafu acha lakini.
Kwani bosi umeniambia nalinda? Mbona sioni geti hapa na?
Senda kakuonyeshe kule mahali ambapo nalinda huko kwenye ofisi yangu.
Oh. Kwa hiyo sitaonyeshwa na Saidi.
Ah, ni mimi.
Bosi hujachagulia magambuzi.
Jaribu kama itakuwa sawa. Lakini inaonekana kwa sawa.
Sina uhakika. Ah, alhamdulillah.
Kwa sawa.
Eh, inaweza kuwa sawa.
Nitakuletea mingine.
Ah.
Yaani nitakujua kama unavaa namba ngapi.
Mimi navaa namba 40.
Hiyo ni 40, wewe utakuwa unavaa 41.
Eh. Unajua kuna 40 kubwa. Ni ndogo sasa. Ah, sijaona kamba. Kama hivi.
Ah, itatosha. Nitakuletea kamba.
Sawa bosi.
Ah.
Ah, rafiki yangu ameondoka huyu naye.
Weka tu hapo. Kwa hivyo vitu nitaviregesha hapo ndani. Na wewe naye pia amekunywa juice. Hakurudisha vitu ndani. Sasa hivi nayo amezoea sana.
Uko hapo nje.
Enda kutuma bosi huyu.
Ndio huyu kijana amekaa na darau siku hizi. Kwa vile sijui anakula vizuri.
Labda.
Kazi yako huu mlango unaregesha. Kuna kufuli pale. Umeona? Kazi yako ni hapa. Unafunga na kufuli. Unaona? Kazi yako ni kufanya.
Basi funga kidogo bosi, niweke stuli. Endelea mambo yenu.
Weka kufuli hapo.
Amwekea tu. Waka hapa tu mwenyewe.
Ah, kijana, kazi yako ni hii.
Ah, wewe rafiki yangu wewe, haya inuka.
Umeona kazi?
Haya nimeiona bosi.
Sawa. Umejua kazi yako?
Ah.
Stand up. Right. Left. Geuka. Nakuaminia kijana wangu.
Sawa bosi.
Sawa sawa. Chakula vizuri.
Ah.
Hata nyumbani kwenu nitaenda mimi.
Ah, sawa. Haina shida.
Umesema unaitwa?
Naitwa Sila.
Jina langu umelikumbuka ama bado umesahau?
Charlie.
Boss Charles.
Naam.
Sawa. Kaena fresh. Taanza kwanza kuna Saidi. Unaanza kuangalia mahindi, wewe utakuja anza vitu vya kupika pika kwanza. Ndio baadaye utakuja kwenye kazi yako.
Sawa boss.
Sawa sawa sawa. Saidi, bwana bado uko hapa.
Nikapiga story, ndapiga story na rafiki yangu bosi.
Naangalie kule.
Sawa.
Sawa sawa.
Bosi huyu nikuweka makofi ka bosi kama kusikia. Vipi yani nimefanya kama mtoto hata nataka toto. Katimua kwa siku moja afu niende nyumbani. Kunituma tuma tu kama mtoto wake. Alafu na brother kama kina yule jamaa. Changamoto yule, anatuma yule. Kama kini brother wangu. Sasa mimi nataka niangalie kima.
Ah.
Na baridi basi brother.
Ah.
Sila huyo.
Ah.
Ona mimi.
Ah, fresh.
Sawa.
Za mwisho
Mimi nipo.
Sawa.
zimekaribia, lakini mwanga unachomoza.
Sasa kalala yule mpaka kama saa 6 kalala.
Mlinzi asema alfajiri imekaribia,
Kalala
Unaniponza.
ukombozi uko karibu sana.
Saa 5 nafanya kazi sasa niende
E mlinzi wa usiku wasema nini?
Haina nyoka.
Ah, wewe nenda tu maana
Ni mbali kiasi gani
Baridi barafu sila.
utakuwa na kulinda hata wewe.
alfajiri?
Sawa.
Ninapochoka na kufa moyo, sauti yako hunipa tumaini. E mlinzi wa usiku wasema nini? Ni mbali kiasi gani